Na washikadau kutoka idara ya mazingira kaunti ya Uasin Gishu wameelezea hofu yao kuhusu ongezeko la visa vya kuvamiwa kwa vyanzo vya chemichemi za maji, hali inayohatarisha rasilimali hizo pamoja na viumbe vinavyoishi karibu na sehemu hizo za mazingira. Haya yamezungumzwa kwenye hafla ya wadau mbalimbali wa mazingira katika kaunti ya Uasin Gishu, ambao pia walitoa maombi kuhusu jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya anga. Mkuu wa kawi na mazingira katika kaunti hiyo Mary Kerich amedokeza kuwa tayari kaunti ya Uasin Gishu imetambua chemichemi na vyanzo vya maji kama njia moja hapo tu ya kulinda dhidi ya uharibifu, na vilevile juhudi zimewekwa za kupanda miti asili katika sehemu za chemichemi, mpango ambao unalenga kupanda zaidi ya miche 200,000.
Experience which have been come about because of climate impacts. So what we have done today, it will help us come up with the county climate action plans, which at the end of the day will be incorporated in the national climate action plans.
Especially us as the Department of Environment, we are more interested in drainages, and also we are more interested in, as the town is growing, they will be encroaching to areas like River Sosiani. Like the other day, we had so many people who had started making homes along the river because of the pressure in town. So as a county, we have already started programs to ensure that we safeguard those areas. We have taken the people, the street families away from River Sosiani, and right now we are rehabilitating River Sosiani by planting indigenous trees and also ensuring that that place is clean. Because as the city is growing, we realize that people also require somewhere to relax.